Tuwagusie Simba sasa. Michezo yao tumeiona ya live dhidi ya APR, dhidi ya Yanga na Coastal.
Yanga dhidi ya Coastal.
Nini hasa kwenye Simba kimebadilika msimu huu au bado ni vile vile kuna kitu kitakuwa kifanyike kikubwa?
Kwa comment yangu kuhusu Simba nasema bado wana safari ya kutengeneza kikosi chao. Kuna sehemu nishaye kuandika kuhusiana na team chemistry, nafikiri watu bado wanajua hichi kitu ambacho nikirudia hapa. Team chemistry, kuna watu walikuwa na doubt nilivyoandika kuhusiana na team chemistry kwamba oh, sijui kwa nini team, wakati msimu ukianza wanapokuwa wapati matokeo, wanapokuwa wanapata struggling za kuandika hata mabao, unasikia hatuna muunganiko. Muunganiko hauwezi ukaukwepa kwenye timu kupata mafanikio. Kwa hivyo kwa wakati huu Simba najua kwamba benchi lao la ufundi wanaendelea kutengeneza muunganiko. Angalia Simba kwenye eneo la ulinzi wameonekana kuwa bora, wanajaribu kulinda kwa asilimia kubwa. Pale katikati wana combination nzuri, lakini mwisho wa siku kwenye final third ndiko ambako wana changamoto. Na kwenye final third lazima uwe na patterns za kwenda kutengeneza mabao. Yaani kwenye eneo la mwisho lazima uwe na huo muunganiko ili kwenda kufunga mabao. Kwa hivyo kwa Simba na kwangu mimi bado wanao nafasi ya kutengeneza muunganiko wao kwa ajili ya kutengeneza timu bora msimu unaokuja na hata misimu mingine inayokuja. Kwa hiyo sio rahisi ama sio mapema kuwa bora kwa msimu huu.
Comment yako kuhusiana na wachezaji ambao wamewasajili wanakwenda wakipata hiyo muunganiko, chemistry nzuri, kuna kitu kitabadilika?
Kwanza kwa aina ya nyota ambao wamewasajili, kwanza kwangu mimi ninaweza nikasema kwamba ni kwa ajili ya faida ya Simba ya baadaye, sio Simba hii, kwa sababu ukiangalia hao ambao wanacheza sasa hivi umri wao na energy ambayo wapo nayo inaonekana wanaweza kuwa bora sana wakiendelea kuwa pamoja. Na kuwa pamoja sio jambo la kuamka tu asubuhi na kuwa pamoja. Kadiri wanavyozidi kuwa pamoja na mwalimu anavyokuja kuipata timu na kwenye uwanja wa mazoezi wanaweza kutengeneza timu bora zaidi. Kwa hivyo hao ambao wamewasajili sio kwamba ni nyota wabaya, lakini ninaamini sio kwamba wako mbali sana na ambao waliachwa.
Hawako mbali sana ambao waliacha.
Yani inawezekana hata ambao wameachwa wako bora kuliko ambao wameletwa. Katika eneo la kwamba la hivi sasa, nazungumza katika eneo la hivi sasa, yani class ambao wapo nao, ambao wameachwa na ambao wameingia. Lakini ukifanya comparison na wapinzani wao Yanga, angalia, anaacha Gwede anakuja Dube. Unaona kabisa kwamba kweli Gwede hapa ibidi tu atoke. Chama anzi cha siku. Chama anzi kwenye kile kikosi cha anaanza.
Anaanza kwenye kikosi cha Simba cha
Kile ya Chama anzi.
anaanza anacheza Saido.
Saidu acheze.
Kwa hiyo bado shida ipo.
Unaelewa? Yaani hao ambao wamekuja sio kwamba ni wabaya, lakini wapo ndio wanaelekea kwenye peak.
Wabaya ila bado.
Yaani ambao wamesajiliwa Simba msimu huu ndio wanaelekea kwenye peak. Sio hapo kwenye peak, yani ndio wanaelekea kwenye peak yao. Kwa hivyo labidi tuwasubirie kisha kwenye hiyo peak yao ndio tuanze kuwajaji. Lakini ambao waliachwa walikuwa hapo kwenye peak, sasa ni muda ambao wanafanyaje? Wanashuka. Ndio hivyo ya.
Kwa kocha Fadlu Davids ni mwalimu ambaye ukimtazama mambo yamo na pengine Simba itaelekea kwenye mstari kwa sababu tumemuona vitu vimebadilika pale ndani ya Simba.
Kocha Fadlu mimi naamini kwamba ni kocha ambaye ni mzuri, ni kocha ambaye yupo kwenye nyakati za yeye kujitengeneza, sio kocha ambaye labda pengine labda ana uzoefu mkubwa akapita timu.
Hataki kupewa pressure sasa hivi.
Yes, na nafikiri lakini unapocheza timu kama, unapokuwa na timu kama Simba au Yanga au kina Al Ahly huko kina Wydad Casablanca, wao hawataki kuamini kwamba kwenye kukupa muda, wanachotaki wao ni mataji tu. Kwa hivyo David Fadlu anachotakiwa kufanya ni kwamba kwa namna yoyote ile aitafuta timu yake na aipe timu matokeo. Yaani hauwezi ukakimbia kwenye hilo swala. Kwa hivyo anatakiwa afanye vyote hivi kwa pamoja, hakuna jinsi. Yaani hayupo kwenye timu ambayo inaweza ikampa comfort zone. Yupo kwenye timu ambayo ina pressure, inahitaji kupata mataji, inahitaji kupata ushindi ili mashabiki wao wawe katika mazingira rafiki na mazuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.